Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema juhudi peke yake haitoshi katika maisha. Juhudi peke yake haitoshi katika maisha. Ni somo na tafakari nzuri sana. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Juhudi peke yake haitoshi katika maisha. Kuna wakati katika maisha mtu anaweza kuwa na juhudi nyingi sana, lakini matokeo yake yakawa madogo au hata yasionekane kabisa. Watu wengi hufikiri kwamba mafanikio yanategemea tu bidii, elimu nzuri au maarifa. Lakini Biblia inatuonyesha kwamba kuna wakati juhudi za mwanadamu zinaweza kufika mwisho bila kuzaa matokeo yaliyotarajiwa. Kile kitabu cha Luka 5 mstari wa kwanza na wa saba, Biblia inatufundisha kitu. Na hapa tunaona tukio la Petro na wenzake. Walikuwa wavuvi wenye uzoefu mkubwa. Uvuvi ulikuwa kazi yao ya kila siku. Walijua nyakati nzuri za kuvua na sehemu za kupata samaki. Hata hivyo, Biblia inasema walifanya kazi usiku kucha, lakini hawakupata kitu chochote. Hali hii inaonyesha ukweli mmoja wa maisha. Inawezekana ukawa na maarifa, ukawa na uzoefu na ukawa na juhudi nyingi, lakini matokeo yakawa sifuri. Lakini Yesu alipokuja alimwambia Petro apeleke mashua kilindini na ashushe nyavu. Kwa uzoefu wa kibinadamu hilo alikuwa na mantiki, kwa sababu tayari walikuwa wamejaribu bila mafanikio. Hata hivyo, Petro alisema, kwa neno lako nitashusha nyavu. Alipochagua kutii neno la Yesu, matokeo yake yalikuwa ya ajabu. Walipata samaki wengi sana mpaka nyavu zikaanza kukatika. Hapa tunaona kanuni muhimu ya kiroho. Kuna wakati mwongozo wa Mungu unaweza kufanya juhudi zako zizae matunda makubwa kuliko uzoefu wako. Maisha yanatufundisha kwamba si kila kushindwa kunatokana na kukosa juhudi au kukosa maarifa au kukosa kuwa na mipango mizuri. Wakati mwingine mtu anaweza kufanya kazi kwa bidii, lakini bado kuna mambo yasiyoonekana yanayoathiri matokeo yake. Ndio maana Biblia pia inatukumbusha kwamba mambo ya maisha hayategemei nguvu au hekima ya mwanadamu pekee. Kwa hiyo siri ya mafanikio si juhudi pekee, bali ni kuunganisha juhudi zetu na hekima ya Mungu. Juhudi ni muhimu, maarifa ni muhimu, lakini eneo la Mungu lina uwezo wa kufungua milango ambayo juhudi za kawaida haziwezi kufungua. Leo hii tafakari jambo hili. Inawezekana katika eneo fulani la maisha yako umefanya kila unachojua kufanya, lakini bado huoni matokeo. Ushauri wangu, usikate tamaa. Wakati mwingine unachohitaji si kuongeza nguvu zaidi, bali kupata mwongozo wa Mungu katika kile unachokifanya. Pale ambapo juhudi za mwanadamu zinaishia, Mungu anaweza kuanza kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo jifunze kumtegemea Mungu kwenye maisha yako. Pambana utakapopambana, lakini usisahau, bila hekima ya Mungu wakati mwingine unaweza ukachoka na kukata tamaa. Nihitimishe kwa namna hii: endelea kufanya kazi kwa bidii, tumia maarifa ulionayo, lakini usisahau kumruhusu Mungu akuongoze. Mara nyingi neno moja kutoka kwa Mungu linaweza kubadilisha matokeo ya juhudi za miaka mingi.
Mungu akubariki sana na Mungu akuwezeshe kutumia hekima ya Mungu kila hatua ya maisha yako.